Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys. Kwa wenye nimeona mmenifuatilia, mnauliza mbona hujaona venye kumefanyika kwa Senior Dave. Senior Dave huwa amepewa dawa wakiwa na Ndolo. Guys, I saw the video na nikai record ama nika analyze, but we have to wait for the time to see zisikuwe ziko accumulated zote pamoja. And so guys, mambo ingine inafanyika mpaka tunajikuta tukiuliza Mungu maswali, whereas hatufai kuuliza Mungu maswali. Tunafaa, we are supposed to thank God in everything, sababu God knows and God knew, but because he knew, he had the ways to prevent them, but wakakua hata wao wenyewe ni kama ni ukichwa ngumu, let me use that one, sababu this thing was prepared. Hii ni kitu ilikuwa very well prepared na ilikuwa prepared mapema through mtume. But sasa mimi kitu sielewi ni Senior Dave, kwani hakuweza kufuatilia hiyo video ya mtume? Sababu mtume Elvis aliongea kuhusu hii maneno. But let us not blame Senior Dave, no, not blame Ndolo, sababu venye hii mambo ilifanyika hakuna mtu mwenye hangeamini that kitu kama hiyo ingeweza kufanyika wakiwa kwa gari. Na mafans, let me thank the fans, sababu mafans nilisema throughout, mafans wanaonanga mbali, sababu the moment Senior Dave walimeet na huyu mtu, the reaction na vyenye tuliona hakupelekana kwa ofisi, tukaona hata hajashughulika, ni ile tu acha niwasaidie, nimekubali kuwasaidia nini nini, na simu zenye hazieleweki. Mafans walicomplain sana, na tukasema if I were you the first time tu tungemuacha, ama I think even I made a video nikisema the reaction ya mara ya kwanza, mimi ningekuwa wao ningegeuza gari na nimrudishe. Vyenye tu tuliona ameanza ile ya anatoka anaenda kuongea na hatujui anaongea na kina nani. Kitu ingine tukaona aliharibu sura sana sababu ya pesa pale mambo huyu, yani huyu mtu alipeana red flags kitambo, but sababu Senior Dave they needed help, mind yao ilifocus that huyu anaenda kutusaidia, so that why hawakuwa na ile ati red flags, hawakuwa wanaziona, but Ndolo aliona na akaambia Senior, dhamiri yangu imekataa huyu mtu, wakati nimeona venye ana react kwenda kuchukulia simu nje, dhamiri yangu imemkataa. I think so many people heard Ndolo saying that. Lakini sababu Senior Dave kwa mind yake, guys, I don't want to blame Senior, ni venye kwa mind yake inajiambia huyu tu ndiye anaweza akatusaidia, so that why he was so much focused na kusaidiwa, hakuona hizo red flags. But what I know is huyu mtu ameenda na gari, lakini hawezi enda mbali nayo, hawezi enda mbali na hiyo gari. Tunajua we pray the living God, na wakati tunaona Mungu akituma mitume wake, si ati anawatuma sababu anachukia Senior Dave, ni sababu anawapenda. Kutuma mtume it's just like a dream, venye unaweza ota kuhusu kitu then wewe na ni wewe mwenye kuota ukuwe au yani aufuatilii sababu ni ndoto, na ndoto inakujanga ndio uweze kujitayarisha ile kitu mapema. It either ni kitu iko ama ni kitu inajitayarisha kukuja. So that is what is happened to the life of Senior Dave. Wakati mtume ameongea, anapuuza, anasema let me go, sababu Senior Dave huwa haamini mitume. Sasa ndiye huyo amepewa sijui ni sumu ya aina gani hiyo, sababu hiyo ni poison inaonekana ni kali sana, sababu the moment walitolewa kwa gari, mliona tu walijipeleka wao wenyewe polepole na wakalala. So that means ilikuwa kitu very much dangerous. Na nikiangalia hii kitu ni kama yenye ilikuwa na Charles, so that means even Charles was using the same poison yenye huyu mtu amekuja kutumia. Lakini swali langu ni are these people, could they be wako pamoja? Could they be that hao watu wanajuana? Hiyo ndio ile maswali tunafaa kuwa tunajiuliza saa hii tukiombea Ndolo na Senior Dave, sababu hiyo Venye mambo inatendeka inatupeleka mbio sana, lakini tunajua chenye kinapigwa vita ni ile dhabihu isiweze kutolewa. Guys, hapa hakuna shida ingine ati kubwa, ni hiyo dhabihu inapigwa vita ndio isiweze kutolewa. Before we were saying that oh, huyu mtu angefichwa sababu Mavingumu atamcontrol. Kumbe Mavingumu amesha control mambo. Hmm? Kumbe hewa imeshakuwa controlled. But what I believe is we believe in a living God. Tuna believe kwa Mungu aishie milele. Tuna believe kwa Mungu asiyeshindwa. Tuna believe kwa Mungu ambaye ako na uwezo wa kila jambo. So for me I believe that Senior Dave and Dolo they will recover and I believe hata hiyo gari itapatikana. Hawaendi mbali na hata watoe number plate. Number plate kutoa hizo number plate ziko nyuma kwa gari bado kuna vyenye zinakuanga. So ni mwizi mjinga sababu hata gari haina logbook. Haina logbook. But nikajiuliza vyenye huyo mtu alileta hiyo kisu sababu alileta na nyuma, according to the way we believe Dolo, ile kisu Dolo hangeweza kumpokonya na ni wawili. Ama what happened? Yani hakueleweki, hakueleweki. Mm? Ama ni nini kilifanyika? Sababu hata akipewa dawa tunasikia Senior akimuuliza Ndolo ni nini unakunywa, Ndolo ni nini unakunywa, na hata Senior hakuweza kutoka kwa gari, alikaa tu amuulize. Hata ni afadhali I think angetoka ndio at least tukue tuko na mtu mmoja, huyo mwingine au wengine wameweza kujiokoa. But guys, we can't blame anybody. Hakuna mtu mwenye tunaweza blame for now. It's only telling God that achukulie nafasi, sababu hatuwezi peke yetu, hatutaweza peke yetu, hiyo nayo hatuwezi. We have to wait to God to work on this, sababu tunajua these people are chosen na wamejaribiwa sana kuuliwa, but they will never die, sababu Mungu bado hajamalizana na wao. They will continue doing this work until the time for them they will feel that now tumetosheka, hatufanyi hiyo kazi tena. Lakini si binadamu akuja ati aachishe Senior Dave hata ati wamuue wamumalize, hapana. Hey guys, anyway, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys, bye.